Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimeweza kubarikiwa kuwa na makabila yasiyopungua 120, ambapo licha ya wingi wa makabila hayo, suala la kutunza mila na desturi likiwa ni sehemu yao kubwa. Kabila la Wagogo ni miongoni mwa makabila nchini yenye utamaduni wa kujivunia kutokana na ngoma zao za asili zinazosaidia kukuza na kueneza utamaduni wa Waafrika kupitia maonesho mbalimbali, ikiwa ni moja ya urithi katika vizazi vinavyoendelea kuwepo. Awali zilikuwa zikichezwa na wanawake pekee, lakini kwa sasa huchezwa na watu wote wakiwemo vijana katika kutunza mila zao. Sauti nzuri zinasikika kutoka kwenye vyombo vya asili ambavyo ni miongoni mwa vitu vinavyopendwa na watu. Ngoma hizi huwa na majigambo yenye maudhui ya kufundisha na kuburudisha jamii huku zikiwavutia hadhira inayowatazama kwa kumakinika zaidi kuwasikiliza na kuwatazama.
Chikulage lumbo kwa Mulungu wetu, mona ya chiswalile kutali makamu menji gono chipulute mbeka mbeka. Chikulage lumbo kwa Mulungu wetu, mona ya chisolile kutali makamu menji gono chipulute mbeka mbeka.
Ulasagala kushule tabitaga bila malatu kanyi madaftari tujitajie mlambo honolonje nyama chalizaga zifudi wanua kusaga paka mhimbi nezinzimba miswaki.
Hiki ni kikundi cha Luka Mgogo chenye vijana wadogo kutoka kijiji cha Iyumbu jijini Dodoma wanaojishughulisha na uimbaji wa nyimbo za tamaduni ya Kigogo kwa lengo la kuendeleza desturi za kabila lao, na hapa wanaeleza jinsi wanavyojivunia kucheza ngoma hizi.
Nuo Mlungu mwamlemagwe baba mwatyatyaze inze ino. Kama kuna mtu ana hilo wazo la kusema utamaduni ni watu wazee, na sio tu wanaosema wazee, wengine wanaona kama utamaduni ni mambo ya kichawi, wanaupeleka mbali utamaduni, lakini utamaduni inategemeana na mtakavyoendesha. Utamaduni ni wa watu wote, sio wazee tu. Utamaduni ni wa watu wote, na hii inatujengea uwezo. Maana yake kitu chochote kinapokuwa kinaondoka ni lazima uzalishe kitu kingine kupitia utamaduni. Sio kuelimisha tu kwa Wagogo, ila tamaduni zote au makabila yote yazidi kudumisha utamaduni. Leo wakituona Wagogo tunadumisha utamaduni, na makabila mengine yatajifunza kwamba kumbe tamaduni zinatakiwa kudumishwa, utaona nao wataanzisha. Kwa hiyo ili jambo hili kuenea, sisi tunamuomba Mungu tufike mbali, tufike mbali kupitia kazi hii ya uimbaji kwa njia ya utamaduni. Tunaomba Mungu tufike mbali, na tunatamani kwenda mikoa mingi sana, maana tunajua Wagogo huko wapo na makabila mengine yapo yanatamani kuona Wagogo tunafanya kitu gani, nao wajifunze kwetu nasi tukajifunze kwao. Lakini manufaiko kiukweli bado sio makubwa sana, mafanikio bado sio makubwa sana. Changamoto zipo, changamoto zipo tena nyingi tu, ikiwemo ni kulegalega kwa wanachama, lakini pia kusikiliza sauti. Kama unavyojua kwenye mafanikio hakukosi kuwa na maneno. Kuna baadhi ya watu kuwakatisha tamaa waimbaji kwamba mnaweza mkawa mnafanya kazi, yawezekana labda kwenye kazi hiyo akawa mnufaika ni mwingine, lakini kumbe jambo ambalo sio kweli. Ni njia za shetani kujaribu kuharibu umoja wetu na malengo yetu ya kufika mbali.
Utamaduni huu umekuwa ni kama alama pekee ya kuutambulisha utamaduni wa kabila hili.
Kutokana na kuwepo kwa zana za kipekee za muziki wa asili kama vile marimba na zeze, ambapo baadhi ya wakazi hufanya biashara ya zana hizo. Licha ya kuwepo kwa vikundi vingi vinavyofuata desturi za ngoma hizi ambazo imezoeleka kuwa huchezwa zaidi na watu wa marika.